Mambo vipi? Hii ni Macho TV YouTube, tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Mbele yako niko na mmoja kati ya wagombea ambao waligombea nafasi ya makamu mwenyekiti katika chama cha wasambazaji Tanzania. Na leo ndio uchaguzi mkuu wa chama umefanyika ili kupata viongozi wa chama, mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe 8 ambao wa bodi wanaotakiwa. Na kaka yangu Madebe, mambo vipi?
Safi safi ndugu yangu.
Bwana, hebu niambie umeuonaje uchaguzi wa chama cha wasambazaji leo?
Uchaguzi ni mzuri na Mungu amebariki, umekwenda sawa na nimefurahi kwa kile kilichotokea kwa sababu kila mmoja kapata haki yake ya kikatiba.
Naam.
Ndio.
Hebu niambie nini changamoto ambayo inatokana na, yani ipo katika chama cha wasambazaji, kwa sababu nimesikia msimamizi wa uchaguzi alikuwa anasema chama kiko dormant. Sababu kubwa ni nini?
Changamoto zilikuwa nyingi hapo awali. Kwa sasa hivi kwa sababu wachaguliwa hawajaanza kazi, huwezi kuona changamoto mwanzo. Lakini changamoto zilikuwepo nyingi sana hapo awali, ikiwemo chama kusinzia kwa muda mrefu bila kushika makali yake, na changamoto nyingine ambazo alizungumza mshereheshaji na msimamizi wa uchaguzi. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sasa hivi wale ambao walichaguliwa na wanachama waende sasa wakafanye kazi kutatua changamoto pamoja na kuleta maendeleo katika chama cha wasambazaji, kwa sababu hiki ni chama kikubwa sana na ni chama ambacho ndio mabosi wa vyama vyote kuja chini, ambao wao ni wasambazaji. Wana jukumu la kutafuta connection ya maproducer ili waweze kununua sinema zao, ili maproducer naye wakawe na nguvu ya kutafuta kiasi kwa ajili ya kuwalipa wasanii vizuri, ili kwenda kupatikana kile kitu chenye tija kama anavyotaka Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni chama kikubwa, na sasa hivi walioingia nadhani watazifanyia kazi changamoto.
Naam, kuna changamoto ya nani? Ya DVD kuwa hazitoki, soko lake limekufa. Hebu niambie unasemaje juu ya changamoto hiyo?
Soko la DVD halijakufa, ila mfumo ndio umekufa. Nadhani kwa kuwa sasa hivi tunao viongozi wapya wataenda kulifanyia kazi hilo. DVD ni soko ambalo lina hela nyingi kama litasimamiwa vizuri. Umeelewa sijui? Lina hela nyingi kweli kweli kama litasimamiwa vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi ni viongozi na vivyo ni wazoefu katika DVD, kuwaelekeza tu na kutoa maelekezo ya kwamba kusambaza sio DVD tu, ziko platform nyingi. Mfano mfupi, leo unaona mziki huo unasambazwa katika digital platform tofauti tofauti, lakini mziki ni mmoja na watu wanajiingizia kipato na maisha yanakwenda. Kwa hiyo viongozi waliochaguliwa akiwemo mwenyekiti Bwana Asmani Kaseja, akiwemo makamu Bwana Juma Baisa pamoja na wajumbe wake wale wanane, basi hata kama wataendelea kufanya uteuzi, basi wafanye watu sahihi ili waweze kulisukuma ili gurudumu, twende tukaone mwanga wa mafanikio katika kipindi hiki cha 20 na 25, kwa sababu nina uhakika kwamba huu uchaguzi ni ndani ya miaka mitatu.
Naam, kuna nini maoni yako chama kutokuwa na nguvu labda katika serikali, maana yake kwamba COSOTA, bodi ya filamu na sehemu ambayo inahusiana na mambo hayo, chama hakina nguvu. Na leo mmezungumzia hapo kuhusiana na mikakati yenu namna ya kukipa chama nguvu, namna gani ambavyo unaweza kuelezea Watanzania juu ya hilo ili wajue?
Kwanza chama chenyewe kiwe karibu na serikali. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza kwa watu ambao wapo katika usambazaji na katika maproducer, ingawa najua wapo na chama kitakuwa wameshafanya uchaguzi na tayari imeshakwenda, ila hawa wasambazaji wawe karibu na serikali ili kuibua matunda yaliyopo katika mfumo wa DVD na platform nyingine ambazo zinaweza zikaleta nguvu, tutasongesha, kwa sababu hiki chama sasa umefanyika uchaguzi wa taifa. Kwa hiyo maana yake nchi nzima wanawaangalia wasambazaji ambao leo wamechaguliwa kuwa viongozi hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji ustadi na akili nyingi ili kuweza kuongoza katika hizi viunzi. Chama kikikosa hela kitafeli, kikikosa mfumo mzuri wa kujiingizia kipato kitafeli, kikikosa mfumo mzuri wa kuwa shirikishi na maproducer na watu wengine kitafeli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji weledi mkubwa ili vitu viende. Kwa hiyo mimi ni hayo tu yangu.
Naam, kwa sasa unaonekana wewe katika biashara yako ya filamu au katika industry kiujumla una deal sana na mitandao kwa maana YouTube. Wapi ambapo kwako kuna faida, huku YouTube au kule kwenye DVD?
Mimi ni kote kuna faida. Yaani kwa mfano kama sasa hivi kabla kutoa sinema kwanza natoa katika application ya Kipaji hapo. Ni application rahisi, ni application shirikishi, ni app ambayo Kwa namna moja au nyingine, kwa mimi niliokaa kwa muda mrefu, ina nguvu ya kuwafanya wasanii wasogee. Kwa hiyo ukitazama Kipaji hapo ni sehemu tu kama unavyoona soko la DVD. Na vile vile nikishatoka hapo ndo naenda katika DVD, kwa sababu DVD ni mfumo, ni format ya mwisho kabisa kuuzia kazi zetu. Kwa hiyo mimi naona kote kuna maslahi kama kutasimamiwa vizuri na serikali yetu sikivu itaelewa.
Kinachosababisha filamu kuwa zisiwe zinatoka au biashara ya filamu ikawa ngumu, maneno ya watu inasemekana kwamba ubora wa filamu za Tanzania ni mbovu sana, na ubora wa filamu za nje kuanzia kwenye utunzi mpaka muonekano uko kwa kiwango cha juu sana. Je, ni kweli maneno hayo?
Kila mtu ana muono wake katika dunia. Yaani usimkataze mtu wewe kwa kupiga vita kwa maneno, kwa sababu maneno ni yake. Kwa hiyo kwa mimi, kwa muono wangu, ushindani wa kibiashara ndio unakosekana, kwa sababu hadithi zina utofauti. Kuna hadithi za nchi yetu sisi, siwezi kuandika hadithi ya Arnold Schwarzenegger alafu nikamshindana na Arnold Schwarzenegger. Hapana, hadithi zetu si hazifanani. Kwa hiyo ukitaka sasa kuona kwamba bwana hadithi zetu sio nzuri akati hazifanani, basi sisi ni sio nzuri tu. Lakini kiukweli ni kwamba inatakiwa tutoe elimu katika njia ya burudani. Kwa hiyo mimi naona ni maono tu ya mtu, kwa hiyo siwezi kuyaingilia na mtu ameamua kusema hivi.
Na neno lako la mwisho kwa Watanzania?
Neno langu la kwanza niwaambie Watanzania, mimi ni balozi wa viwanja Chang'ombe New Village. Kwa anayetaka kiwanja kwa ambacho kipo kiserikali kabisa na serikali inatambua na atapata bila usumbufu, na mimi nitasimama kama dhamana. Kiwanja hiko kinapatikana kwa gharama ya 1,300,000. Eneo ni mkoa wa Pwani, sehemu ya Vianzi. Kwa hiyo anaruhusiwa kupiga simu 0715 86 0707. Na vile vile mimi ni balozi wa Kipaji App. Kwa hiyo mwenye kuleta sinema anafika pale katika kampuni ipo Tabata Segerea, Kipaji App. Baada ya hapo ataweka sinema, wataendelea kuangalia. Vile vile nitoe shukrani kwa uongozi na vile vile niwajaze nguvu, niwajaze moyo, wasikate tamaa. Wao ni wasambazaji, wanaenda kuwa watu wakubwa sana kama watasimamia misimamo yao. Mimi niseme tu vyama vyote sasa viende vikafanye kazi, yani vichwa vyao vikafanye kazi zaidi ya kutengenezea nywele. Na la mwisho ni kwamba muda si mrefu naachia mwendelezo wa tamthilia ya Matusi, na itapatikana katika platform zote. Nasema Matusi kumwaga ndani raha sana, tatizo lipo kwenye kudeki.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Haina shida.
Asante sana. Bwana, hii ni Macho TV. YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Tulikuwa katika siku muhimu sana ya wasambazaji Tanzania na umeona namna gani ambavyo uchaguzi umekwenda, na ni mmoja kati ya wagombea alikuwa ni Madebe Lidai kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti. Tumemaliza hapo. Naam, tuendelee kwa shughuli nyingine. Macho Media Instagram, Macho Media YouTube, Macho TV 24/7 Instagram, Macho Media Facebook. Naam, ciao, bye bye.